Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Tuna tatizo kubwa sana la watu leo kulipa ubaya kwa ubaya. Nina uhakika inawezekana kuna watu wamekufanyia ubaya, aidha kwenye historia ya maisha yako, ama ofisini, ama kwenye ndoa, ama kwenye maisha. Kuna mtu analipana ubaya, aidha mume kwa mke, alinifanyia ubaya na mimi nikamfanyia ubaya. Naomba tuelewe kabisa kwamba ubaya haulipi. Katikati ya ubaya hakuna anayeshinda. Huwezi ukamshinda ama nikakushinda kwa kukufanyia ubaya. Hakikisha unaushinda ubaya kwa wema. Hata kama mtu anakufanyia ubaya, chukua maamuzi mengine, usilipe ubaya, aidha kwa kinywa ama kwa kumfanyia ama kwa kulipiza. Usilipize kisasi. Hasa nifanyeje? Mwachie Mungu. Tunapita kwenye dunia ambayo kama hatuna hekima ni ngumu sana kuishi. Tumeishi kwenye jino kwa jino. Umenifanyia ubaya, ninakufanyia ubaya. Umenisema, ninakusema. It's okay. What if kama ukinyamaza, kwamba humlipi, kwamba humjibu, lakini tafuta namna ya kumwezesha ajue alichokifanya sio kizuri na ni ubaya. Ubaya ni udhalimu. Udhalimu unazaa ubaya na uovu. Usimlipe mtu ubaya, hata kama alikufanyia ubaya, hata kama alikuzalisha, hata kama ni yeye aliyeharibu maisha yako. Kuna watu wa namna hii, na watu wanasema kama sio fulani maisha yetu yasingekuwepo haya, aidha mimi ama yule. Usimlipe kwa ubaya. Ukimlipa kwa ubaya na wewe unaharibika. Ubaya haulipi siku zote. Ushinde ubaya kwa wema. Ni hekima ya Mungu, ni hekima ya maandiko. Mtu wa namna hiyo ni mkamilifu. Katikati ya uovu, Mungu akupe hekima. Hata kama kuna waliokufanyia ubaya, Mungu akupe hekima ya namna ya kutoka kwenye shida hiyo, kwenye dhuluma hiyo, kwenye dhahama hiyo. Moyo wako siku zote ushinde ubaya kwa wema. Ndiyo maana tukasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Ukija ubaya, rudisha wema, utakuwa umemkalia makaa adui yako. Ukimlipa ubaya kwa ubaya, unauchochea ule ubaya, unaendelea usiku na mchana.